Asante, asante.
Asanteni, asanteni. Kabras hoye! Malava hoye! Melembe, Melembe Bosi, Melembe Lundi, Melembe Mia. Hamjambo tena. Unaweza kunipa wiper, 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 wiper. Asanteni. Niliwaambia nikisema wiper, komboa Kenya. Wiper, Kabras, Malava, Panyako, Matiang'i, Natembeya, Eugene Wamalwa, Malala, sisi zote na Khalwale wetu, poleni. Sasa hapa si ni Malava, hapa ni Malava. Nyinyi ni watu wa Malava, Kabras yenyewe. Nyinyi sio mtu wa Faruku, nyinyi sio watu wa Faruku. Sasa tuseme ukweli, nchi yetu iko mahali pabaya kwa sababu ya uongozi mbaya. Nitafupisha. Jana Rais Kasongo akasema ati anataka Kenya iwe kiwango cha hali ya juu, first world, na hakusema itafika huko namna gani. Alisema tu iwe kama Singapore, iwe kama Thailand. Nataka nimwelimishe, haiwezi kuwa first world kama inaongoza na wafisadi. Wafisadi, the prime minister ambaye anasifika sana wa Singapore, bali andika from third world to first world, akapata umaarufu. Kitu cha kwanza alikomesha ni wizi wa mali ya umma. Hapa Ruto badala ya kusaidia mali ya umma anauza ingine, alafu ufisadi kila mahali. Anaita madelegation State House kwenda kuwaonga 10,000 10,000. Anaenda kila mahali, badala ya kusaidia kina mama kwa ule mradi wa Linda Mama, anaharibu elimu ambao mfumo ameanzisha Ruto ni mfumo ambao hata hujulikani, ile inaitwa CBC. Mwalimu hajui, mtoto hajui, mzazi hajui. Hii ni elimu sampli gani hii ya Ruto? Matiang'i alikuwa waziri wa elimu, mimi nilikuwa waziri wa elimu kwa miaka 3.5. Tunaelewa jinsi ya kuendesha nchi. Tumenyamaza tukiangalia mambo yote haya. Ndio sababu mimi na ndugu yangu Raila ambaye amelala, Mungu ailaze roho yake vizuri. Mimi mara mbili nikawa mgombea mwenza wa Raila. 2022 nikasema ngoja sasa nisonge nyuma kidogo tusaidie Martha Karua na Raila. Nikajaribu kumweka Raila awe president wa Kenya, akaibiwa. 2013 tukashinda na Raila wangu hatukushinda. 2017 tukashinda tena hatukushinda. Wakenya imefika mahali nyinyi watu wa Malava mwanzishe kusema ushindi wa Panyako ni ushindi wa watu wa Malava. Mko tayari? Mko tayari kulinda hiyo kura? Wangapi sema tumekataa wizi wa kura Kenya kabisa, forever and ever. Kenya is a multi-party democracy. Usiambiwe na mtu kwamba ati serikali. Wewe under Constitution 2010 you are the government. Inasema we the people. Haisemi we kina Farouk na we na wale wengine. Ni we the people of Kenya exercising our sovereign right to assemble na kufanya mambo yetu. Tunaamua kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia. Kwa hivyo hii timu naona hapa tutashikamana na tumekuja kuwaomba nyinyi mtapatie wa Kenya, watu wa Malava, mpatie wa Kenya zawadi ya kwanza ya kukataa siasa ya ufisadi, ya kukataa siasa ya kuongwa na Farouk hapa. In fact, ili jina Farouk linatukumbusha vile watoto walikuwa wanashikwa wanaweka ndani ya boot ya Subaru. Kamanda hicho kikosi alikuwa ni Farouk, na tunajua kuna mpango Alhamisi ijayo, mwinyi msipige kura, iwe mali hiyo wote ni tear gas, ni tear gas. Kina mama wakimbia waseme hatutapiga kura. Hiyo ndio plani yao. Wangapi wanasema hiyo plan tunaijua Na tuitayaribu. Wangapi atakuja kupiga kura liwe liwalo, kuwe mchana, kuwe rain or shower, you will vote because it's your right. Leo nyinyi mmetia fora kufukuza polisi because polisi ni watumishi wenu, wanakataza mkutano, sijui mahali tumepitia na kwingine, wakafukuzwa. Tena wale watu wamelemewa zaidi ni polisi. Mtu yeyote ambaye analipwa mshahara, wengi wanatuambia usiku, Kalonzo msilale, tuko pamoja nanyi, because ushuru wa Kasongo umekuwa too much, umekuwa too much. Yaani maisha, gharama ya maisha ni too much, na hiyo ushuru anaochukua anaweka kwa mfuko yake, kama vile wenzangu amesema. Kwa hivyo, kwa sababu usiku umeingia, tumekuja mjue kwamba tuko pamoja nanyi. Mimi na Malala tumetoka Magarini, nadhani hata sauti yangu ikapindulia huko na tunarudi huko. Tulianza mbele, hata mimi naenda hapa Unguja kwa sababu mtu anaitwa Wandayi alipatiwa kazi na Ruto, akasahau vile alikuwa leader of the majority. Kwa hivyo mambo haya mengine wanajiita experts, experts ya kusaidia Ruto agandamize nchi hii, uhuru wa kila mahali aharibu, hawezekani. Katika hotuba aliyotoa jana hakutaja neno kabisa juu ya ufisadi na mambo mengineyo. Kwa hivyo sisi tuko hapa kusimama, haturudi nyuma. We are battle hardened. We are battle hardened and nobody should come and terrorize the people of Malava. Sasa tunasema poleni, kijana Busiega would have been here with us. Na yule alikuwa candidate wa DCP. Alipoteza baba mzazi wake. Tunasema pole. Wangapi wanasema tunasema pole? Nadhani mazishi ni hapa, wale mtapata nafasi muje ili tulie na wale ambao wanalia, na yeye tunamjua ni shujaa. Ni shujaa. Hapa kuna timu ya mawakili kuhakikisha kwamba Ruto hataiba kura. Mlizoea kuibia Raila, mnamuibia Raila mpaka akatuacha. Ni lazima tukomboe mahali Raila alikuwa anasema tutafika. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kabras hoye! Harambee! Hiyo ni one time ya kumaliza maneno haya. Harambee! Wanasema hii imeenda. Si imeenda hii? Kuna mtu anaweza kuiba hii? Akiiba hata Mungu mwenyewe anamwangalia. Asanteni sana, mbarikiwe. Mheshimiwa.